Lakini katika vijiji 533, 60% ya vijiji vyote inapata maji, na hivyo vijiji 40% iliyobaki kwa mipango tulionayo na ambapo tayari fedha tumeanza kupokea zingine, tunatarajia kwamba kabla ya 2023 vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya vitakuwa vinapata maji, na tumeshapiga mahesabu ili vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya vipate maji. Kwa sasa hivi tunahitaji bilioni 93, na tayari kwa serikali iliyopo sasa hivi ninapoongea na nyinyi, tarehe 28 mwezi wa 8 tumeanza kupokea fedha kwa ajili ya kuandaa miradi ili kuweza kuhakikisha kwamba vile vijiji ambavyo vina maji vinapata maji.
Na huu tulioko sasa hivi hapa unaitwa mradi wa maji wa Mpata ambao ni miongoni mwa miradi 76 katika wilaya ya Rungwe. Mradi huu wa maji kama alivyotangulia kuongea meneja wa mkoa, mradi huu umeanza mwaka 2019 na una urefu wa kilomita 8.3.
Lakini Mbeya peke yake tunatoa coverage ya huduma ya maji imefikia 88.9% na sasa hivi Mbalizi imefikia 95%. Kwa hiyo ukizijumlisha na kuja na kutafuta wastani tunatoa 80%.
Sisi kama wizara tunaishukuru sana Mamlaka ya Maji Mbeya kwa kazi kubwa waliofanya kwa kipindi kifupi kwa kutumia wataalamu wake wa ndani. Na leo tumekuja Rungwe nako tumepita kwenye hii miradi na mmeona kabisa kwamba mradi umekamilika na wananchi wanapata maji.
Tulikuwa tunapata shida ya maji kwa muda mrefu. Ukiangalia mazingira yetu hapa hakuna vyanzo vya maji. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kuwaagiza watoto waje na maji kutoka majumbani kwao, kitu ambacho kilikuwa kinatuletea changamoto kubwa katika mazingira ya afya.
Maanake eneo hili hapa ilikuwa ni kero, yaani ilikuwa ni kero, maji natoka hapa mpaka Mbalizi, mto Mbalizi unabeba huku nakuja huku maji, visima vyenyewe hatuna, koo ilikuwa ni matatizo makubwa.
Huko kisimani tulikuwa natoka saa 11, wakati mwingine hata saa 10. Uchotelee maji ulete nyumbani, ulete shambani unaweza kuchelewa. Na ukitaka ya bomba tulikuwa tunafuata ng'ambo ambako ni Mbalizi.
Nashukuru mmetetea maji, tunasema asante. Maji yanatoka kwa wingi. Tulikuwa hatuna maji, lakini kwa sasa hizi maji tunapata.
Mradi huu gharama yake ni takribani bilioni 3 milioni 345, na fedha hizi zinatoka serikali kuu kwa maana ya Wizara ya Maji, lakini pia na makusanyo ya mamlaka. Na wataalamu waliojenga mradi huu ni wataalamu wa ndani kwa kutumia force account. Faida ya mradi huu. Mradi huu umeongeza upatikanaji wa maji kwenye mji wa Mbalizi ambapo 2019 upatikanaji wa maji Mbalizi ulikuwa wastani wa 30%. Lakini baada ya kujenga mradi huu umeongeza upatikanaji wa maji mji wa Mbalizi kutoka 30% mpaka kufikia 95%.
Mwelekeo wa wizara sasa hivi au serikali kwa ujumla ni kujaribu kupunguza gharama kwa kutumia wataalamu wake wa ndani. Na tangia mwaka jana na nafikiri mlikuwa mkisikia hata Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Mbarawa alikuwa akisisitiza sana kutumia wataalamu wa ndani. Na tulichojifunza kikubwa ni kwamba kwanza gharama inakuwa ni ndogo, alafu miradi inakamilika kwa wakati.
Na ripoti zetu zinaonyesha kwamba maji mpaka sasa yako safi na salama, hayana vijidudu vya aina yoyote. Maji yako safi na salama kwa watumiaji.